Leo hii klabu ya Simba imetangaza kufikia makubaliano ya kuachana na kocha mkuu Zoran Maki, na hivyo huduma yake ndani ya Simba imefika kikomo. Baada ya maamuzi hayo na kutangazwa kwa uamuzi huo, kocha Zoran Maki kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika akionyesha kuishukuru Simba kwa nafasi waliompa na akiweza kueleza kuwa nashukuru waliomwamini, na akasema asante kwa kila kitu, ambapo aliandika I really want to thank the club for this unique opportunity, thank those who believed in me, thank you for everything. Akiweza kuandika hivyo ujumbe wake kwa maana kipekee na washukuru wote walioniamini na kunipa nafasi ya kipekee, asante kwa kila kitu. Hivyo ndivyo ambavyo akaandika ujumbe wake baada ya safari yake ndani ya wekundu wa Msimbazi kwenye viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba kufikia tamati siku ya leo. Zoran Maki ameondoka na ameondoka Simba. Sasa Simba kama ambavyo ameeleza, wana nafasi ya kuweza kutafuta kocha mwingine kwa haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuziba nafasi ya kocha huyo Zoran Maki. Lakini pia wakati huo Simba wakitangaza kuweza kuachana kocha wa viungo pamoja na kocha wa magolikipa ambao wote waliosajili ndani ya mwezi uliopita. Siku si nyingi toka wamesajiliwa na kujiunga na club, wameondoshwa ndani ya timu hiyo. Endelea kuwa karibu na UhondoTV kwa taarifa na update mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Top Score Tifuta, jezi zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Tumetazama kuhusiana hicho ambacho amekiandika kocha Zoran Maki muda mfupi baada ya kutangazwa kuondoka Simba.